Kichwa cha ujumbe kwa wiki hii kinasema, fahamu Mungu anavyopima kazi na taabu yako na kukupa thawabu. Huu ni ujumbe wa muhimu sana kwetu kwa sababu wakati mwingine tunataabika na kazi nyingi na hatujui vigezo ambavyo Mungu anaviangalia wakati anapowapa watu thawabu. Kwa wakati mwingine unaweza ukajilinganisha na mtu mwingine badala ya kutambua kwamba kuna mambo ya msingi ya kuzingatia ili uweze kupokea thawabu kutoka kwa Bwana. Kuna mambo kadhaa ambayo napenda kukushirikisha kwa siku ya leo. Jambo la kwanza ni ubora. Mungu anaangalia ubora wa kazi unayoifanya. Na thawabu hii sizungumzii tu ile thawabu ambayo utakwenda kuilipwa ukienda mbinguni, lakini nazungumzia pia hapa duniani kwamba ni mambo ya msingi sana ambayo tunahitaji kuyazingatia. Tunaposoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 12 hadi 15 anasema, lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itaidhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyejenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Hapa tunajifunza kwamba watu wanaweza wakataabika, wakafanya kazi nyingi, wakatoka jasho na wakachoka, lakini Mungu hatalipa watu kwa sababu tu ya kuchoka, bali kwa sababu ilikuwa ni kazi yenye maana kwake. Neno la Mungu linasema kwamba watu siku ile watakuwa wana vitu mbalimbali ambavyo kulingana na alivyotumika mbele za Bwana ni sawa na mtu ambaye ana majani, mwingine ana dhahabu, mwingine ana manyasi. Kwa ile kazi ya mtu itakapowekwa kwenye mizani ambayo itakayopima itakuwa ni moto, atashangaa mwingine kazi yake yote aliyoifanya ikiteketea kwa sababu hakuzingatia ubora. Na ndio maana hapa tunajifunza kitu cha msingi kwamba kuna watu huduma zao ni dhahabu, kuna watu huduma zao ni fedha, kuna watu huduma zao ni majani na manyasi. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja kuangalia kwamba kazi anayoifanya iko katika viwango vya ubora kiasi gani mbele za Mungu. Biblia inasema kwamba mtu kama huyu kazi yake ikiteketea kabisa atapata hasara. Atakuwa tu kama mtu ambaye aliokolewa siku hiyo hiyo na akaondoka duniani, ambaye ana haja ya kupokea thawabu ya kupata taji au kupata malipo kule mbinguni. Kwa hiyo tunahitaji katika maisha yetu kutambua kwamba Mungu anahitaji ubora wa kazi tunazozifanya kama tunahitaji kweli kupokea thawabu kutoka kwake. Lakini jambo jingine ni uwezo wa kuzalisha, capacity. Katika Mathayo 25 mstari wa 15 anasema, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri. Neno la Mungu hapa linatufundisha kama ilivyo katika dunia hii kwamba huwezi ukaenda kuchukua mkopo benki ukapewa tu, wanaangalia uwezo wako. Watakupima kwa mambo mengi kama una vigezo. Sasa hata mbele za Mungu Biblia inasema baada ya kuwapima wale watu uwezo wao wa kuweza kuzalisha, kuna ambaye alipewa talanta 5, mwingine alipewa talanta 2, mwingine alipewa 1. Na wote walikuwa na uwezo, pamoja na kwamba wapo ambao walizembea hata walipokuwa na ile moja. Lakini cha msingi tunachoona ni hapa anaposema kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Kwa Mungu anaangalia uwezo wako. Ukitaka Mungu afanye kazi na wewe, ukitaka Mungu akutumie kwa mambo makubwa katika maisha yako, huna sababu ya kuomba tu kwamba akutumie, ni kuongeza uwezo wako. Na ndio maana utaona kwamba kuna watu wanapohitaji kipato kiongezeke, wanaenda masomoni kuongeza masomo. Maana najua nitakapoongeza elimu au nitakapoongeza ujuzi au nitakapoongeza uzoefu, kuna uwezekano wa kupata kazi yenye kipato kikubwa zaidi. Kwa ni muhimu katika maisha yako kutambua kwamba uwezo wako ukiwa mdogo ndivyo ambavyo Mungu atakutumia kwa kiwango hicho hicho. Kwa kazi yako sasa ni kuongeza uwezo wako ili Mungu aweze kukutumia kwa mambo makubwa zaidi. Lakini jambo jingine ni kumaliza kazi aliyokupa. Mungu anapokupa kazi anategemea uimalize. Ndio maana hata katika dunia hii zinafanyika tathmini mbalimbali kupima watu kuona kwamba wamefanya kazi kama ilivyotakiwa katika ajira zao na katika kazi za aina mbalimbali. Tunaposoma Timotheo wa pili 4:7-8 anasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Tunaona mtumishi wa Mungu akieleza hapa kwamba kazi aliyopewa ameimaliza. Haikuwa na ulazima kwamba lazima afike Tanzania, lakini kwa makusudi ya Mungu aliyompa akamwambia, kwa kazi niliyokupa hapa nimeimaliza. Sijajua kwamba unafahamu kwa kiwango gani umefikia kulingana na kile ambacho Bwana amekupa. Kwa sababu mara nyingi tunatumika lakini hatupimi, hatuangalii, na kila mtu anatakiwa apime kazi yake, na kwa sababu kila mtu atalibeba furushi lake mwenyewe. Ni muhimu kila mtu kutambua kwamba katika kazi aliyoifanya ameimaliza, amefika robo, amefika nusu, amefika wapi. Na ndio maana mtumishi wa Mungu hapa anasema kwamba mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, na sasa nimewekewa taji ya haki.
Kwa hiyo alijua kabisa kwamba hii kazi niliyoifanya mpaka hapa nitakwenda kulipwa nini. Kama duniani humu watu wanavyojua kwamba mimi ninakwenda kulipwa nini baada ya kufanya kazi yangu kwa mwezi mzima, basi ndivyo katika ufalme wa Mungu tunavyohitajika pia kujua kwamba hii kazi ninayofanya ina malipo au la mbele za Mungu. Vinginevyo tunaweza tukafanya kazi ya hasara na mbele za Mungu tukaibika siku ile kwamba tuko katika kundi la watu ambao hawajawahi kumtumikia Mungu kabisa, kwa sababu tulikuwa hatupimi chochote. Kwa anasema atapewa taji yake siku hiyo ambayo Bwana atakwenda kujifunua kwa watu wake. Anasema mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote waliopenda kufunuliwa kwake. Kwa hiyo wako watu ambao wanatumika wakiwa wanazingatia kwamba wanakwenda kupata nini pia mbele za Mungu siku ile. Lakini pia kingine ni kudumu kwa kazi yako. Hata hapa duniani watu wanaangalia sustainability au uendelevu wa kazi, kwamba hii kazi inayofanyika ni ya kudumu au ni ya muda mfupi. Kwa Mungu haangalii tu kwamba unatumika, watu wanamjua Mungu, watu wanaokolewa, lakini anaangalia wangapi katika hao una juhudi za kuwasaidia wasimame, waendelee mbele. Unaweza ukawaleta watu wengi sana, lakini huna mpango wowote wala mkakati wowote wa kuwasaidia wadumu katika imani, na ukajikuta kazi yako inakuwa ya hasara. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo wakati mwingine alikuwa anafanya kuwabembeleza na kuambia, jamani, nyinyi ndio taji yangu. Maana yake ni nini? Alikuwa anajua kabisa kwamba kama anahubiri watu alafu wote wanaanguka, wote wanamwacha Yesu, basi maana yake ni kwamba hatalipwa hata kama alihubiri. Na ndio maana akamwambia, ninyi ndio taji yangu, furaha yangu, endeleeni mbele na imani hii. Biblia hapa inatuambia katika Yohana 15 mstari wa 16, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka muende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Tunachojifunza hapa ni kwamba neno la Mungu linatuonyesha wazi kwamba tunatakiwa tuzae matunda, lakini sio tuzae matunda ambayo baada ya muda mfupi yanakufa. Mungu anataka tuzae matunda na matunda yapate kukaa. Mungu anataka matunda ya kudumu. Mungu anataka matunda ambayo yana uimara wa kuendelea mbele, kazi ambazo zinaonekana na kazi ambazo zitaendelea. Lakini kama kila mara tunaanzisha kazi mbalimbali na maono mbalimbali ambayo hayaendi hatua yoyote, hayaendi mbele, hayapati wabeba maono, hii kazi inaweza ikawa ya hasara. Anasema ili kwamba lolote tunapomuomba Baba wa mbinguni atupe. Kwa hiyo kuna masharti hapa kwamba tukitaka Bwana atutendee, atujibu maombi yetu, basi yale tunayoyafanya tujali kuhakikisha kwamba yanakuwa ya kudumu na sio kwa muda mfupi tu, na tunaanza mengine kila wakati. Lakini jambo jingine ni kujituma na bidii. Mungu anataka watu ambao wanajituma na wana bidii. Zaburi 128 mstari wa 2 anasema, taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Neno la Mungu hapa linatufundisha kitu cha msingi kwamba tunatakiwa tule taabu ya mikono yetu. Mungu hataki tutumike kama misukule tu ambayo inafanya kazi kila siku asubuhi anarudi jioni, lakini hakuna hatua yoyote katika maisha yetu. Lazima tufike mahali tuhakikishe kwamba tunaona tukinufaika na yale tunayoyafanya na tukipiga hatua. Ndio maana akasema taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri, utakuwa mtu ambaye unafurahia kile ambacho unafanya katika maisha yako. Na anasema and it shall be well with you. Mungu anataka mambo yako yawe mazuri, ufurahie na uweze kuona mambo makubwa yakifanyika katika maisha yako. Kwa hiyo si wakati wa kutumika kivivu katika eneo lolote, kwa sababu hata wanaomtumikia Mungu pia kwa ulegevu, Biblia inasema wako katika laana. Kwa hiyo ni muhimu katika kila tunachokifanya, iwe katika Mungu, iwe katika kazi zetu binafsi, tuwe watu wenye bidii ili tuweze kupokea yale ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yetu, kwa sababu ndiye aliyeagiza kwamba hata asiyefanya kazi na kula asile, au kwa lugha nyingine, mtu ambaye hafanyi kazi asifanikiwe, asifurahie maisha, aishi maisha ambayo ni magumu. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuzingatie vigezo ambavyo ameviweka katika neno lake, badala ya kuangalia tu kanuni fulani ya maombi peke yake na tukajikuta kwamba kiroho tuko vizuri, lakini hiyo ya kiroho haiakisi katika maisha halisi kama ni watu ambao Mungu anawajali na anakwenda kuwainua katika maisha yao. Sasa hebu tuombe pamoja maombi haya. Sema, Ee Mungu, naomba unisaidie nijitume kwa kazi na nijali ubora ili nipokee baraka ulizonipangia. Baba, katika jina la Yesu, msaidie msikilizaji na msomaji wa ujumbe huu kwamba katika maisha yake au mtu ambaye anajali ubora. Mungu, mara nyingi tumefanya kazi ambazo ziko kinyonge, hazina maana, hazina ubora ambao umeukusudia. Umependa hata katika kukutolea kwamba watu wasikutolee vilema, wasikutolee vitu ambavyo havina thamani kwao, na ndipo wanakuleta madhabahuni pako. Tusaidie katika maisha yetu kwamba tukupe nafasi ya kwanza katika maisha yetu, ili tuwe kama kinywa chako kama ulivyoahidi, ili tunayoyatamka yathibitike na yatokee, kwa sababu tumefanana na wewe. Tunaomba msaidie kila mmoja ambaye anasikia ujumbe huu, ili kwamba aweze kupokea baraka kamilifu ni pale atakapofanya kazi katika viwango ambavyo umemkusudia kama ulivyomjalia katika maisha yake. Sema tena, Ee Mungu, naomba unijalie kutambua uwezo ulionipa Na kutumia vizuri uwezo huo ili niwe na matokeo mazuri. Baba, katika jina la Yesu, msaidie ndugu huyu atambue uwezo uliompa. Inawezekana anatumika chini ya kiwango ambacho umemjalia, lakini inawezekana pia analazimisha kufanya mambo ambayo hujamjalia kuyafanya. Msaidie atambue kwamba amepewa talanta moja au mbili au tano, ili aridhike na kiwango kile na kutumika kwa juhudi zote, akijitambua yeye ni nani. Maana wakati mwingine anaweza akafanya kazi akijilinganisha na watu wengine, wakati hutamlipa kwa kumwangalia mtu mwingine, utamwangalia yeye kwa uwezo uliompa. Msaidie ajitambue, Bwana wa majeshi, ili aweze kufika mahali ambapo anatenda kazi zenye matokeo yaliyokusudiwa katika maisha yake, na asijipime na mtu mwingine yeyote katika maisha yake, kwa sababu kila mtu atahukumiwa kwa namna ambavyo Mungu amemkusudia katika maisha yake. Wewe ni Mungu utakayetenda katika jina la Yesu. Sema tena, ee Mungu, naomba unisaidie nitambue ukubwa wa kazi yangu na jinsi ya kuhakikisha inadumu ili nisifanye kazi ya hasara. Baba, katika jina la Yesu, msaidie ndugu huyu pia atambue ukubwa wa kazi yake. Wakati mwingine anatumika bila kuelewa kwamba kazi yake ni kubwa kiasi gani. Msaidie atambue Bwana, maana atakapotambua atakuwa na bidii zaidi, maana ataona kwamba amebakiza sehemu kubwa, au pia atapata moyo kuona kwamba ameshafanya kazi kubwa katika ile ambayo umemkusudia. Asifanye kazi tu ambayo anasifiwa na dunia hii na madhehebu, lakini kumbe ile kazi uliyomuitia pengine hata hajaianza. Msaidie Mungu wa mbingu na nchi, ili kwamba asifanye kazi ya hasara, bali afanye kazi yenye thawabu mbele za Bwana, ili siku ile akafutu machozi kwamba alifanya kile ambacho ulimkusudia awepo duniani, na ndio sababu ya kumuita na kuinua Mungu, maana siku zote unatenda zaidi ya haya tunayokuomba katika jina la Yesu, amen.